Na mtazamaji, karibu basi, tukiwa katika harakati za kumalizia malizia mazungumzo yetu ya leo, tukiwa tunazungumzia suala la vijana na usalama, vijana na maendeleo, na namna wanavyoweza kushirikishwa kikamilifu katika jamii ili kuepusha na mambo kadha wa kadha ambayo yanawaweka mashakani. Na hapa kuna baadhi tu ya arafa kidogo kidogo katika harakati ya kumalizia na wageni wangu. Nitauliza hili moja. Anasema tushirikishwe kivipi? Na katika mradi wa Youth Fund tunanyimwa pesa kwa sababu kama mimi mfano statement ya benki ilidhihirisha kwamba sikuweka pesa kwa benki kwa muda wa miezi 3. Swali kubwa ni tutatoa wapi pesa ya kuweka benki kama hatuna mshahara? Kila siku rais anatuambia tuanzishe miradi ili tuweze kujitegemea, ila sekta za serikali hazina faida kwetu sisi mashinani. Rehema.
Mimi ningejibu kwa kupeana mapendekezo. Ningeomba serikali, ni kweli huyu vile anavyosema, iwatengezee vijana, iwarahisishie mambo yao kwanza, kama hiyo kufikia kupata hizo pesa isiwe ni kitu kizito. Pili, ningeomba vijana wapatiwe nguvu mashinani kwa kuhusishwa wakati watu wanapounda programs. Si NGOs peke yake, hata serikali isikize sauti. Kuna research tulilaunch juzi na United States Institute of Peace inaitwa Participatory Action Research. Unapokwenda mashinani kupeleka suluhisho, hakikisha unapeleka suluhisho inayostahili. Huwezi kwenda kumpatia mtu maua kama yeye mwenyewe anahitaji unga wa sima. Anahitaji unga wa sima, mpe unga wa sima. Anahitaji maua, mpe maua. So right interventions na collaboration between different stakeholders. Tushirikiane kwa pamoja, sisi washikadau wa amani, serikali na wengine, kwa sababu Kenya ni yetu yote. Ikiharibika sote tuko kwa shida.
Bwana Salim, kauli yako ya mwisho katika mazungumzo haya.
Okay, mwanzo kabisa nafikiri nitasisitiza watu kurudi katika dini. Kwa sababu ndio tumefail kwa upande fulani, kiujumla tu kama jamii na kama waumini katika madhehebu yote, lakini pengine katika Uislamu ikiwa utatizama mfano kuna nguzo katika Uislamu ambao ni ya kutoa zaka. Ikiwa kama kila Muislamu mwenye huo uwezo angekuwa ni mwenye kutoa na kumpatia anayestahiki, basi swala kama hili la umaskini pengine tungekuwa tumemaliza katika maeneo yetu. Pili, inapokuja katika masala ya uongozi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza, anasema, yani kama mlivyo nyinyi hivyo ndio ambao viongozi mtakaowapata, kwa sababu pengine sisi ndio tunahongana huku chini, tabia zetu ndio hizi, ndio maana wale ni reflection ya sisi tulioko huku chini mashinani. Tatu, ningeliwaambia vijana tusisubiri kuletewa, tujitafutie, tutafute mbinu. Platform ziko nyingi sasa hivi, badala ya mtu kukaa kwa Facebook ana chat ama WhatsApp, sasa hivi kuna platform za biashara za kufanya biashara na watu wana pesa.
Kama kuna huu mmoja hapa anasema yeye ni Kennedy, ati amejaribu kutafuta kazi lakini hajapata na ana mawazo mengi kichwani.
Naam.
Anafikiria ajiunge na Illuminati ili apate pesa kidogo, ama atafute group moja uhalifu ili ajiunge nao, alafu liwe liwalo. Manake anasema hao ni faida ya kuwa hapa Kenya. Kijana kama huyu ungempa mawazo gani?
Wazo kwanza ni kama lile ambalo Robo alitaja, kwa kuwa yani vijana tunataka kutafuta shortcut. So, naamini kuwa yani Wakenya ama binadamu kiasli lazima ale. Kwa hivyo pengine kama mtu kwa mashinani, kwa nini asifanye kilimo? Ni kwa sababu anaona nikifanya kilimo sasa hivi mpaka sijui mwezi fulani kuna, kwa hiyo yeye anataka kitu ya sasa hivi. Kwa hivyo lazima pia tujifunze kuwa na uvumilivu ambao ni subra, na angalau tufuate ile mikono ambayo inahitajika. Na pia haya masala ya kuwategemea wanasiasa, ya kutegemea kuletewa, hiyo ndio ambazo fikra ambazo tumekuwa nazo ndio ambazo zimekuwa ni tatizo kwetu. Shukran.
Haya, sawa sawa kwako Skola, pengine kauli ya mwisho na ushauri wako kwa vijana wewe kulingana na pale ulipo.
Asante sana Mwanahamisi. Ile ninaweza kusema ni kwamba mambo matatu ambayo pengine ninaweza kusema sisi zote pamoja. Na jambo la kwanza ni kwamba tuwe na maono ambayo yajulikana na kila washikadau. Kila mmoja ajue maono yetu ni kuwa na nchi yenye amani, ambayo hata mtoto mdogo anajua akiamka na akienda shuleni anajua tunahitaji nchi yenye amani. Hilo lieleweke na lielezwe kwa kila mmoja. Jambo lingine ni kwamba tueleze na pia tuweze kusikiza vijana. Tuwaeleze pia na tuwapatie hearing, I mean a listening ear. Wakati wapo na mashida waweze kuopen up kwetu na kutueleza. Jambo la pili ni kwamba tunahitaji kuexpand dialogue.
Community dialogue, ya kwamba kila mmoja tuache kuwa na mistrust, kwa sababu wakati tuna mistrust inapatia mtu mwingine nafasi ya kutoongea ukweli, kwa sababu anajua hata nikieleza sitaweza kusikiza. Na jambo la mwisho ni kwamba tuwahusishe vijana katika makanisa na pia katika vyuo, tuwahusishe vijana kama vile tumekuwa na wao wakiwa mmoja wao ako katika kamati, the council of the university. Tunakuta mmoja wao wa students ako katika kamati ya inayotoa ama inayoeleza, inayopeana mwelekeo kwa hayo mambo. Kwa hivyo na tukiwa na haya mambo yote, ninajua ya kwamba tutakuwa na nchi yenye amani ambayo vijana wetu wana embrace the society na pia wana feel wana belong katika hiyo nchi.
Sawa sawa, Robo, wanasema vijana ni viongozi wa kesho, wa siku za usoni. Unakubaliana nalo? Na ukiwa unanijibu pia tupatie pengine tufanye nini sisi kama jamii kwenye geto, mashinani, vijijini, ili tuhakikishe kwamba kijana anahisi kwamba yuko salama na anaweza kujisimamia na kujimudu katika maisha yake, mbali tu na kutaka kulilia serikali saidia saa yote.
Hiyo mambo ya vijana ni viongozi wa kesho inafaa ilipitwa na wakati. Jua tukiangalia saa hii tunakuwa vijana na kila mwaka tunazeeka, alafu ukishafika ile umri ya wewe sawe ni kiongozi, ile siku unafukwe kiongozi unapata viti zimeridhiwa na
Na vijana ama na wazee bado.
wazee wale wameachiwa na baba zao. Unaona? Na ukiangalia hii pande ingine unapata kazi kwa vijana, fedha kwa wazee. Wazee bado ndo. Ilifika wakati kuna siku nilikaa nikafikiria sinizeeke haraka ndo pia mimi niweze pata hizi fedha. Lakini nikakumbuka hata nikizeeka haraka bado babangu hakukuwa mtu ndo pia mimi nipate.
Inategemea we ni mtoto wa nani.
Inategemea pia ni mtoto wa nani. Lakini mimi ndaambia vijana, tafadhali, si lazima tuajiriwe kazi. Nafasi za kuajiriwa kazi ni kidogo sana, ni chache sana, chache mno. Tunaweza jitafutia kazi, tunaweza jitengenezea. Ukiwa na 1000 unaweza ingia mahali kama Gikomba Market ama Toi Market, nunua t-shirt mbili, kuja tafuta Nimrod Taabu, muuzie, ongeza kafaida yako kidogo, kesho endelea hivyo. Hivyo ndo utakuja utapata, unaweza jikimu wewe mwenyewe, unaanzia chini ukienda juu. Tusiwe na tamaa ya pesa na vitu zile hatuwezi afford at that particular time, unaona. Na mimi ndaambia washikadau, serikali na kila mtu, kuna njia nne pekee za kusaidia vijana. Ya kwanza, either tuwaajiri kazi, tuwatafutie kazi, ama tuwapatie njia ile wakianzisha biashara zao tunaweza zikuza. Pili, kama tumewajiri tuhakikishe wanatumia akili zao na nguvu zao. Ndio maana ile kazi kwa vijana ilikuwa mzuri. Kijana anafanya kazi saa 2 mpaka saa 11, akienda nyumbani ni kukula kulala. Tatu, hakikisha unamlipa on time ajira yake. Kama ulimwambia utamlipa tarehe 30, ikifika tarehe 30 mpatie pesa. Alafu mpatie nafasi kidogo, siku kama moja mbili, enda tumie fedha yake. Sikudanganyi, akishamaliza anarudi na kazi itaendelea, mambo itakuwa ni rahisi. Lakini mambo ukienda kwa televisheni saa 1 bilioni imepotea. Kesho ukienda bilioni imepotea. Kesho ukienda bilioni imepotea.
Inatia watu hasira pia.
Inatia watu hasira, alafu wewe mwenyewe unaangalia unashindwa ni bilioni wewe utakuja kuipata siku gani? Ndio unapata vijana sasa wanaanza kujibia wenyewe kwa wenyewe. Wewe umenunua bunduki, unaibia mama mboga. Mama mboga kijana wake pia anapata hasira, anaenda anaibia mtu wa bucha. Mtu wa bucha pia anasema kijana. Kijana wake pia sasa inakuwa ni cycle. Mnazunguka mnaibianaga tu wenyewe kwa wenyewe. Alafu mpicha mnaweka kwa mtandao, polisi pia ndio hao wanaishi wako karibu na nyinyi.
Mnakuja mnamalizwa, watu wanasema ni mauaji ya kiholela.
Wanakuja wanaanza kuwatandika moja moja. Alafu wazazi pia wanalia, oh, kijana wangu kuwa mhalifu. Na unajua kijana kuwa mzuri. Alafu pia sasa hiyo mnaibiana wenyewe kwa wenyewe, mnaona tu wengine kwa televisheni magari makubwa makubwa wanawapitapo kila siku. Hao wanachukuliwa hatua gani? Hakuna. Mwishowe tunajiumiza sisi kwa sisi.
Sawa sawa. Rehema, nawe kauli ya mwisho dakika moja tu tuweze kufunga.
Ningeomba kwanza, kama mlivyosema Robo, vijana wakuwe innovative, wakuje na mikakati yao kibinafsi. Sisi kama washikadau tukishirikiana na serikali tuwahusishe, na pia tuje na policies ambazo zitaweza kuwakuza, kuwashikilia vijana vizuri, na sote tushirikiane. Asante.
Haya, asanteni. Pia mimi nitasema shukran sana kwa kuweza kuitikia mwito na kuja ndani ya studio kuweza kuwaelimisha vijana na kutoa lalama ambazo najua mmekuja mmewakilisha sauti za wengi. Kile nitakachosema tu ni kwamba tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu na kazi zenu huku mtaani na vijijini na katika maeneo mengine. Asanteni sana.
Shukran.